Zungumza against it, you need to take it and you need to change. Hii tabia si nzuri. Na swali nataka kuuliza gavana wa Kakamega, Kisumu, Eldoret, Mount Kenya, Embu, Kisii, kwa ndugu zao kuna Wasenge? Katika familia yao kuna Wasenge? Punishment za kule bara, hata katika kaunti wakikosewa na wananchi, mshaona wanaenda kuwabukua ama wanaenda wanafanyia sodomization? Hawafanyi hizo vituko. Unasikia mtu ameuawa, ametupwa huko mtoni, amekata kichwa, amefanyia, amepigwa, amefanywa nini. Lakini since Mombasa we practice this thing coast region, sisi huku kwetu hata tukicritic government wanakuchukua wanaenda wanakulawiti. Unakumbuka last government ule mwanamke vile alifanywa, mpaka leo mwanamke anaishi na mapungufu, anaishi na
Batuli, tumekupata, tumekusikia salamu zako. Sasa huu ujumbe sijui kama ulikuwa wajaribu kumrushia gavana wa Mombasa ambaye familia yake na Wasenge. Sijui kama huu ujumbe unajaribu kuweka ni dini ambao dini ya Kiislamu ndio watu wanafichwa maovu kwa dini ya Kiislamu, ndivyo sisi tulivyofundishwa madrasa. Na sijui kama huu ujumbe unatuletea sisi kina mama ndio tujue kama waume zetu ni masenge ama ni vipi. Batuli, wacha nkurudishe nyuma, manake nataka kuongea kitu na munisikize. Kama humjui mtu kwa huu mtandao, hii TikTok imekuwa inatuficha mengi sana. TikTok imetustiri. Kuna huyu mama juzi ameshikwa kwa ajili ya kulaghai watu pesa kuwapeleka Ulaya. Kwa nini watu walikuwa wanajaa kwenye nini, kwenye comment zake na live zake wanajaa mpaka hawezi kuondolewa watu? Kwa sababu alikaa chini akatafuta vazi zuri, kiatu kizuri, akajitahidi mpaka ukimuona ukaona huyu ni mwanamke ana pesa zake na ni mtu ambaye amefungua lile jambo ameligharamikia. Na hivyo Batuli ndio ulikuwa waja. Kipindi cha nyuma ulituita sisi, tulijua na humu ndani ya TikTok na hili jambo nishaliongelea. Hapa ndani ya TikTok ndo tulijuana, ukatuanzisha grupu, ukasema Dr. Mkeni anataka kununulia mapicha, mafoto, yani zile vitu vya kisasa, mapicha, ili huwa unatoa content zako vizuri na unaelimisha Mswahili. Ulikuja na hiyo hoja ya kuelimisha Waswahili, na tukakutana na tukakubaliana na wewe, tukaunda group mpaka tukaanza kuchanga pesa. Mimi ndio nikawa ni mweka hazina wa hiyo kikundi. Baadaye huku nyuma, maanake nikiongea ni story ndefu, huku nyuma ukawa unataka zile pesa za wamama zimewekwa Batuli. Nikakataa. Nikasema kama ni pesa ni lazima watu wote wajue ndio nikupe. Story ilianzia hapo. Hakuna tusi si kupata kwako Batuli. Matusi, matusi ya ajabu tangu nzaliwe sijatukana. Wewe uliojifunga utaji namna hii hapa kwenye mtandao ukielimisha jamii dhidi ya ushoga, dhidi ya nini. Hakuna tusi kunitukana. Ulizua urongo kabisa kwenye hicho kikundi, ukaambia watu humu ndani mimi nauza chang'aa, mimi ni maskini wa kupendukia, ninaweza kutumia pesa. But na mimi nikajua lengo lako lilikuwa ni nini, ikabidi pesa nizisend back kwa watu wenyewe, nikamwambia nyinyi mtapa Batuli. Mtu kama Priska Kazo ulikula pesa yake Batuli, mpaka leo hujamrudishia, na wengine ambao ulikula pesa zao mpaka leo hujawarudishia. Leo wewe wasimama hapa mitandaoni unazungumza habari ya ushoga, hatukatai hili donda sugu kama liko, na wewe ni mwanamke na wewe unajiita ni community worker. Kwa nini hii community worker yako usiitumie kutafuta grupu la vijana watoto, ukataka kujua hii shida imeanzia wapi, imeanzia wapi, na yule anayemnyanyasa pia afuatwe, afatiliziwe, aripotiwe, ndio twende tukiupunguza tumalize. We mwenyewe ni mtu wa kuja hapa. Ulivyokuja hapa ulikuja na ukanogewa na hizi shughuli, ndio maana umekaa hutaki kutaja ule ukweli. Maanake kwenye hii video mtu ukisikiwa unasema kuwa uko na matajiri wengi na ushahidi wao na list ambao nawajua hao matajiri wanadhulumu watoto wetu na wana hizo tabia. Tungependa serikali ichukue sheria, huyu Batuli atuelezee hawa watu nkina nani. Tunataka sheria hao watu washikwe. Batuli usimame useme ni huyu, ni huyu, ni huyu. Hata mimi nataka kujua, lakini uache kutia Waarabu ndani. Uache wewe, kama kuna mtu amekutuma ulenge utukane mtu fulani, nenda straight to the point, Utukane tu mtu useme gavana ni hivi na hivi na hivi na hivi, lakini usije njia ya mkatokato kutaja Warabu, kutaja gavana, sijui wa nani ana familia yao kwenye usenge. Si tutajuaje hizo familia zao ziko vipi? Hatuishi nao. Haya, na huyu wa wetu ambaye yuko hapa tutajuaje hizo famili zake? Kwa hivyo kama unataka kuelimisha jamii Batuli na unataka kufuata followers, si kwa hii staili. Huko Kibokoni wapi na wapi, wale watu wajua haina haja ya zefe. Wewe mwenyewe unatosha kusimama kama mama na ukataka haki za wale watoto, ukafuatilizia, jiweke kwa vikundi. Wewe ndio mwanzo kwanza, storia yako ilikuja ukadhulumu hawa mama pesa zao, ukanitukana na kikundi ndio kikaisha hivyo Batuli. Na wewe mwenyewe katika uchunguzi wangu nilivyokuwa na jana wewe karibu Batuli, wewe mwenyewe adabu zako kusema la ukweli hazisemeki. Hazisemeki. Wewe mwenyewe hayo yote unayozungumza jinsia moja, wewe ni mmoja wao. Wewe ni mtu watumia uraibu wa masigara na manini. Wewe ni mtu ushawahi tumia unga. Hata sasa nafikiri huu uraibu hujauacha, bado watumia uraibu. Kwa hivyo ukija hapa mitandaoni ukijivisha ili hutaji na uzungumzie Warabu, Wanati, Waswahili, zungumzia kitu ambacho nakijua na kina ushahidi na ulete watu kuwasaidia. Si tunataka utusaidie, tunataka watoto wetu wasaidike, tuungane kina mama, tukae tuseme hili jambo liko mahali fulani, kuna mtu fulani, tuanze kuwashtaki, washtakiwe, eh? Tusimame kidete, tusiogope kufa wala nini. Lakini wewe unavyozungumza ni kama umetumwa umlenge mtu fulani, unaleta kimafumbo. Usiende kwa mafumbo ukaingiza mpaka dini yetu ndani. Usiingize dini ya Uislamu ndani kwa haya mambo. Ikiwa wajua kuna ustadha amedhulumu na imefichwa, mtaje, tutamwendea. Lakini usizungumze hivi vitu ambavyo wewe mwenyewe huna ushahidi navyo. Na kama una huo ushahidi, hao watu matajiri ambao uko nao, ambao uliotaja kwenye hii klipu, twaomba ufike mbele ya mahakama uwataje, na sisi tuko tayari kusimama na wewe Batuli. Kwa hivyo leo saa 3 iwe na magrupu yangu, hii klipu isambazwe kila mahali, iwe niko na grupu zangu na grupu yako wewe Batuli ambao uko ndani, itumwe. Tunataka watu waje hapa wa Mombasa, wa Kibokoni, tuje tuzungumze hili jambo. Batuli atuambie vizuri, hawa masenge waliofichwa Kibokoni, hawa Waarabu ambao wanalala watoto wao ndani ya majumba, wanalala wafanyakazi, wako wapi? Waje. Tunataka haki ya binadamu itendeke, tunataka haki ya Mkenya yani haki ya Mkenya isaidike. Wajitokeze na Batuli atawataja. Tunataka live leo, tuwe live tafadhalini, tuungane. Pwani yetu pia na wataka hapa tuingie kwenye hii TikTok yangu tuzungumzie hili swala, na Batuli twakukaribisha. Madamu wewe umelianza hili jambo, tunataka utuoneshe, kumaanisha wewe una ushahidi, kumaanisha una ushahidi wa kila unachozungumza. Usipite huku wala huku, zungumza, na tuko tayari kusimama na wewe, tuko tayari kusimama na wewe. Utuoneshe hawa wasenge, hawa ume zetu ambao wametuoa ndani ya nyumba, wanafanya hivyo vitu wapi na ni kina nani, tujue. Usizungumze kitu kapita njia ya mikato ukawa wazungumza vitu ambavyo vinaleta chuki, vinaleta yani unaingiza mpaka dini ndani, kuonekana kuwa dini ya Kiislamu yetu inashabikia mtoto wa Kiislamu kuwa msenge. Hivi vitu viko jadi na jadi, vilianza huko tangu wewe hujazaliwa, viko. Kwa hivyo ikiona kuna kasoro mahali hapa Mombasa, taja, manake wewe mwenyewe ni mtu wa kuja na hutaki kuondoka. Wewe ulisema kwanza una vikundi Kongo, una vikundi Kitale, umevielimisha. Viko wapi hivyo vikundi? Vije na sisi vituelimishwe Waswahili wetu.
Bali ya kuwa uliunda kikundi hapa ambapo nilikuwa niko ndani, ukaanza kutukana Mswahili, hawakusoma. Mimi mwenyewe kaniambia sikusoma, Waswahili hawakusoma, kazi yangu kuuza mahamri, kuuza nini, lakini hayo mahamri ndio yametoa waziri, hayo mahamri ndio yametoa madaktari, hayo mahamri ndio yamefanya mpaka watoto wetu leo ni wanaenda vyuo vikuu kwa hiyo pesa mahamri. Hilo ndio tusi ulitukana Waswahili.